السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Amma ba'du, ahbabi alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 4 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijjah. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika harakati zetu na katika muda wetu, na atuwafikie kuchuma yale ambayo kwamba anayopenda yeye Subhanahu wa Ta'ala na anayoridhia, na atuhifadhi kutokamana na kila ambalo kwamba asiloliridhia, hakika yake ni mweza jalla jalalu. Ahbabi alkiram, katika masiku haya yaliyo bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa mambo ambayo kwamba mja anatakaniwa ajipambe nayo, azidi kujikaribisha nayo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ni kule kusimama qiyamul layl, japo kwa muda wa dakika 5 kwa kuswali rakaa 2, ama kwa dakika 10 kwa kuswali rakaa 4, na kwa kiasi kile ambacho kwamba utakachokuwafikiwa kuswali katika usiku wako. Na ushuhuda bora kabisa ni kwa umumu wa adilla zilizokuja, kwa umumu wa dalili namna zilivyokuja kwa njia mbalimbali zenye kuonesha ubora wa ibada ya qiyamul layl. Miongoni mwa dalili hizo ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashuhudilia hawa waja wa qiyamul layl ya kuwa wao wanaziamini aya zake, haki ya kuziamini. Allah asema, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Sifa zao ziko vipi ya Rabbi? Allah asema, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a. Na imekuja hadithi kutoka Mtume sallam na asli mapokezi yako kwa Muslim na kwa Imam Ahmad na kwa Tirmidhi na Nasai na Abi Daud kutokamana na mapokezi ya Abi Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu salati ba'da al-fariidha salatun bil-layl, swala iliyo bora baada ya swala ya faradhi ni swala yenye kuswaliwa usiku. Na kwenye lafdhi ya Imam Ahmad asema Bwana alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ayu salati afdal ba'da al-maktuba? Faqala alayhi salatu wassalam, salatun fi jawfi al-layl. Bwana alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni swala gani ambayo kwamba iliyo bora baada ya swala ya faradhi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni swala ambayo kwamba yenye kuswaliwa kwenye usiku wa manane. Bali mmoja kati ya waja wema alisema, talabna khamsan, tulimwomba Mwenyezi Mungu mambo matano, fawajadnaha fi khamsin, tukayapata kwamba Mwenyezi Mungu ametufungamanisha hayo matano kwenye mambo matano mengine. Hatuwezi tukayapata yale tuliyoomba mpaka tuisimamishe haya. Kati ya mambo matano asema, talabna nuran fil qabri fawajadnahu fi qiyamil layl, tulimuomba Mwenyezi Mungu atunawirishie makaburi yetu akatuwekea katika hili la qiyamul layl. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi